Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na gavana wao Patrick Khaemba wamekashifu vikali kisa kilichotokea hapo jana katika eneo la Kolongolo ambapo inadaiwa maafisa wa polisi waliwaua watu watano na kujeruhi wengine kadhaa. Akizungumza katika hospitali ya Kitale, gavana Khaemba ameshinikiza kukamatwa kwa maafisa hao ambao wanasema walikiuka sheria kwa kufyatulia raia risasi wakati wa makabiliano kati ya wenyeji na maafisa wa polisi.
Upigwe risasi mara tatu na unapita njiani. What is that? I want the AG, IG, whom I spoke and I'm sure is listening, hold be told ya kwamba that police station, police post should be closed. We get a new team to come and look after the security of our people there.
Police are supposed to use reasonable force. And when you have a crowd, the best way to disperse a crowd is tear gas or shooting in the air. You don't shoot people's heads or abdomens. We have 6 other people who have serious gunshot wounds and they are in critical condition, both at the district county hospital here and at Mount Elgon Hospital. This goes to demonstrate that this was a deliberate effort by police meted on the innocent people of Trans Nzoia.